Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kusikia tu Aristote ana harusi tarehe 20. Kuna watu wamefika hapo wanalia kama mtu wadogo wanatoa kamasi. Unaliaje mtu mzima, unalialiaje? Unalialiaje? Na nikawaambia kabisa tarehe 20 msifanye attention yoyote, nitaizima kwa nguvu niliyopewa na nani? Na Diamond. Na nimezima kweli, sisikii. Aristote. Kwa hiyo sina mengi, naomba kwa heshima yako Diamond Platnumz nikupe mic uongee, yaani ongea chochote tu tajiri, ongea chochote. Kwa mimi ninayeitwa chawa wako, kiroboto, kunguni, majina yote natukana kwa ajili ya kuongea chochote tu.
Makofi mengi kwa Diamond Platnumz anakuja namna hiyo. Hey. Yeah.
Habari za jioni mabibi na mabwana, wakubwa zangu shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa usiku wa leo kuwepo hapa. Kidogo nilikuwa nipo katika ziara ziara sehemu tofauti tofauti, lakini katika harusi ya kaka yangu ndugu yangu Aristote nikasema piga huwa lazima niwepo. Kwa sababu wanasema kwamba anayekufanyia wema mlipe kwa mema. Na tumekutana, kila mtu kazaliwa sehemu tofauti tofauti, lakini kama vijana wenye upendo tumetokea kusapotiana katika mambo mbalimbali. Na mimi kwangu Aristote ni kama kaka yangu, ndugu yangu, ni familia yangu kabisa. So nilikuwa niko South Africa na shoot, lakini nikaomba management nikamwambia, yani nafsi yangu tu mimi mwenyewe itanisuta kama sitokuwepo katika harusi yake. Kwa hiyo naomba tusimamishe shughuli ziende pale kahudhuria, alafu tutarudi tena kufanya shughuli zingine. Lakini ukiacha hivyo pia niwashukuru wote waliokuwepo ndani, kwa sababu mimi naamini wote tuko hapa kwa sababu ya upendo. Tunampenda ndugu yetu Aristote, tumetoka katika sehemu tofauti tofauti, makundi, dini, matabaka tofauti tofauti, lakini tumekutanishwa na upendo wa Aristote. Na Mwenyezi Mungu atubariki tukitoka hapa pia na sisi wote kwa pamoja tupendane, upendo huu uendeleze kwa wote. Ndugu yangu Aristote, mimi nakupongeza sana kwa harusi yako sana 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 sana. Na nafikiri jana nilikupigia nikamwambia mimi lazima nitakuwepo leo. Na kama uitwaji wangu hapa mbele natakiwa nitoe zawadi, sijui nipe ruhusa nianze huku hata kidogo nilichojaliwa. Ndio hicho. Aristote, kwa mema ambayo unanifanyia mimi, ukiangalia wakati mwingine mtu anaweza akawa mwema kwako hata hujui kitu gani kwa yaani thamani yako kwangu mimi haielezeki kwa material. Haielezeki kwa material. Lakini kwa sababu tamaduni zetu na mambo yetu lazima katika mambo kama haya lazima tusimame hapa mbele kufanya kitu tutafanya, lakini ujue kwamba mimi upendo wangu kwa wewe ni mkubwa sana. Fumbwe, njoo kidogo. Kwa tafanya vitu viwili vitatu, na nitafanya hivyo kwa sababu ya heshima yangu kubwa kwako na faraja ya jambo hili, kwa sababu navyojua kufunga ndoa sio kitu chepesi, kitu kizito sana. Wengine kila siku tunaweka ahadi, tunaenda kushoto kulia, kushoto kulia, tunashinda. Katika kuanza kwanza nitaanza na ndugu yangu Ali. Kama wewe kwako ni kesho au kama ni muda utakuwa uko free, tukakutana na Fumbwe atakuchukua moja kwa moja mpaka Kigamboni, nitakuja kiwanja cha square mita 2000. Kiwanja Kiwanja hicho cha square mita 2000 hakiko mbali sana na bahari. Na maeneo mengi sana kubwa sana. Na nikasema of course kuna leo kuna kesho, hata kikanao sasa afanya nini, lakini kwa ndugu yangu basi najua wewe uko vizuri. Mimi nakwambia sote kifedha uko vizuri, sina mashaka naye. Lakini mimi pia lazima nitoe mchango kidogo. Lakini ukiacha hivyo pia sasa tutasema tunatoa kiwanja sasa, kiwanja tupo lazima tuanze na kianzio tuanzie tukajue mpaka kwenye godoro. Kwa Ricardo anasema kwenye gagulo. Tunyanyue sasa. Tutafanya vitu vya njoo. Tutakuwa tunafanya vitu kwa currencies mbalimbali. Taanza na currencies, taanza na rands. Kitaratibu za nchi ya mzigo hapo chini. So rands zilizo nyingi.
Hii ni pesa South Africa. Rand hiyo.
Hizi rand 70,000 kwanza, rand 70,000 so kama milioni 10 na kitu. Kuna sababu ya haraka rand 70,000 kama dola 6,000 au dola 5,000, sina uhakika, lakini kwa sababu nakumbuka rand 70,000 dola 5,000 ama milioni 11 na kitu. Tutaanzia pale kwenye magumu. Saidie pesa kwanza. Ni pesa. MC kapata pesa?
Peni.
Shai, lete peni, lete peni. Yoyote mwenye kalamu, yoyote mwenye kalamu. Kuna fedha ukimkabidhi Aristote hapa, anasubiriwa nje na majambazi. Yoyote mwenye kalamu ya hapa. Salama.
Cheki. Waandishi wa habari, amchelewe kusema drama. Sogezeni kamera na waruhusu, sogezeni kamera. Sogezeni kamera hapa. Acheni wivu. Unajipendekeza.
Tulia basi. Bosi, natangaza rasmi nimepata mwenzangu na karibia kuoa.
Aristote, nadhani umeona balaa la Diamond Platnumz. Na kwa kukuonyesha kama Diamond hatembei na watu wanyonge, na mimi natia mzigo kidogo, lakini kwa kwangu huwezi kuumaliza wote. Ni mambo. Shika hizi.
DJ, weka weka, wataweza kweli? DJ, wataweza kweli? Ah, wapi? Baba lao. Baba lao. Simba wa Simba. Baba lao. Stop, stop DJ. Jamani. Kweli hapa nasikia mkojo nikienda kukojoa makojo hayatoki. Bosi Simba, Bosi Diamond, my superstar Diamond. Nimeishiwa maneno. Sina, sijui niseme nini. Nimeishiwa maneno. Yaani Mungu azidi kukubariki hapo ulipotoa hichi, uzidi kuwa tajiri na tajiri, yaani uzidi kuwa star. Hapo usife, ishi milele.